Christmas ama Noel ni sikukuu ambayo Wakristo wengi husherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kwa kawaida husherekewa tarehe 25 Disemba katika Ukristo. Kuna majina mawili yaliyo kawaida kwa Kiswahili kwa ajili ya sikukuu hii ambayo ni Christmas lakini pia Noel. Christmas inatokana na neno la Kiingereza lenye maana ya Christ Mas, yaani misa au ibada ya Kristo. Lakini Noel inatokana na neno la Kiingereza Noel ambalo limepokelewa kutoka lugha ya Kifaransa. Tukirudi katika desturi za Christmas ni kwamba sherehe ya Christmas imekuwa sikukuu muhimu sana katika tamaduni za mataifa yaliyoathiriwa na Ukristo. Kuna desturi nyingi zinajitokeza katika karne zote za kusherehekea Christmas. Sehemu ya desturi hizo pia zimeenea nje ya nchi za asili na hata kutumiwa na watu wasiofuata imani ya Kikristo. Nowadays tunaona kila mtu inapofika sikukuu ya Christmas anasherehekea kwa namna yake hata kama sio Mkristo. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinafanyika vikiashiria sasa huu ni msimu wa Christmas, ikiwemo mapambo ya Christmas, na hasa hasa hapa kunakuwa na zile nuru na taa za kipekee, alama za nyota kwa kukumbuka nyota iliyopeleka mamajusi hadi Bethlehemu inawekwa ndani na nje ya nyumba na maduka mbalimbali ya kibiashara. Lakini pia mti wa Christmas ni ishara pekee ya Christmas yenye asili katika Ujerumani kusini magharibi mwa karne ya 16 hivi. Kutoka maagizo ya kanisani, ishara ya mti uliopambwa matunda uliingia katika nyumba za Wakristo ambako ulipambwa zaidi kwa matunda, keki tamu na pipi kwa watoto. Umekuwa mapambo ya nyumbani kwa majira ya Christmas siku hizi tunaona. Lakini pia tangu Christmas kuwa na nafasi muhimu kwa uchumi, kuna maduka pia mengi yanawekwa miti hiyo, na katika mazingira ya kibiashara pia hali kadhalika. Zawadi za Christmas pia zimekuwa zikihusika kwa namna moja ama nyingine katika nchi nyingi. Mwezi Disemba umekuwa mwezi wa mapato makubwa kushinda miezi mingine. Basi mimi nikutakie tu sikukuu njema ya Christmas, wewe pamoja na familia yako. Sherekea salama bila kusahau ufuate sheria na taratibu bila kukiuka chochote, ili sikukuu iweze kuwa njema na nzuri kwako pamoja na watu wako wa karibu.